Na mpenzi msikilizaji, Elizabeth Alexandra Mary alizaliwa tarehe 21 Aprili mwaka 1926. Wakati baba yake alipofariki dunia mwezi Februari mwaka 1952, Elizabeth akiwa na umri wa miaka 25 akawa hapo hapo malkia wa nchi huru saba wanachama wa Jumuiya ya Madola wakati huo, Uingereza yenyewe, Canada, Australia, New Zealand, Afrika Kusini, Pakistan na Ceylon wakati huo, ama Sri Lanka ya sasa. Alitawala kipindi ambacho kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa kama kile kiitwacho matatizo ya Ireland ya Kaskazini, ugatuzi wa madaraka ndani ya ufalme wa Uingereza, kumalizia ukoloni barani Afrika na Uingereza kuingia kwenye Umoja wa Ulaya na kisha kujitoa. Haya hadi anafariki dunia tarehe 8 Septemba mwaka huu akiwa na umri wa miaka 96, ndiyo ambayo miongoni mwa yale wewe mpenzi msikilizaji unayajua ni mazuri kuhusu Malkia Elizabeth wa pili na kile alichokuwa akisimamia. Lakini wanahoji wenye kuhoji kwamba malkia huyu pia alikuwa malkia wa ukoloni na alifaidika binafsi yeye na familia yake na ukoloni huo. Madhila, mateso, damu na jasho la waliotawaliwa na ukoloni wa kiti cha himaya ya Uingereza, ambayo kuna wakati ilijisifu kwamba jua haliwezi kutua kwenye mamlaka yake, limeutajirisha ufalme wa Uingereza na kumng'arisha yeye Malkia Elizabeth, na urithi huo unaendelezwa sasa na warithi wake kama alivyorithi yeye. Taswira Malkia Elizabeth wa pili baina ya madhila na himaya ya Uingereza na ukatili wa kikoloni ndiyo mada kuu hapa leo mbele ya meza duara. Tumewaalika wachambuzi wa kimataifa ambao wamekuwa wakiandika na kuzungumzia mengi kuhusu masuala haya ya ufalme wa Uingereza. Tunaye Ahmed Rajab akiwa London, Uingereza, mwandishi wa habari mkongwe wa siku nyingi huyu. Tunaye pia Bwana Othman Miraji, mwandishi wa habari na mkongwe pia akiwa Zanzibar. Tunaye pia Bwana Stambuli Abdullahi Wanasiri akiwa leo hii Karbala, anatokea mwambao wa Kenya, Afrika Mashariki. Naitwa Mohamed Khelef kuongoza mazungumzo haya, ama niseme kuizungusha meza hii ya duara. Karibuni sana kabisa waungwana.
Asante sana.
Shukran sana.
Asante.
Tuanzie kwako London, Bwana Ahmed Rajab. Malkia ameondoka, tunashuhudia marumaru ziking'arishwa na wautukuzao ufalme na uhalali wa himaya ya Mwingereza. Lakini pia tunasikia kila uchao kwamba kuna watu wanakamatwa kipindi hiki cha maombolezo hapo London na ndani ya Uingereza wakipaza sauti zilizo kinyume na ufalme. Swali ni kwamba je, Bwana Ahmed, tunaanza kushuhudia kifo cha malkia huyu kikielekea kuufunga ukurasa wa mwisho kabisa wa ufalme ambao unapindukia zaidi ya miaka 1000 sasa?
Kwa hakika watu wamekamatwa, lakini tujuavyo ni kwamba si kwamba kwa sababu wanapinga huu ufalme, lakini kwamba wanasemekana kwamba wamefanya rabsha au fujo, ndo wametiwa nguvuni. Lakini hata hivyo kuna kelele nyingi bila shaka zinapigwa na upande ambao unapinga ufalme, na kuna wenye kutaka ufalme uondoshwe kabisa, usiwe na hadhi ulionao na uondoshwe kabisa, ufe hasa, na nchi hii iwe ni jamhuri. Lakini kusema kwamba kifo cha malkia huyu ndo mwisho wa ufalme ni jambo ambalo litahitaji mjadala mrefu na pengine litachukua muda kabla halijatimia. Lakini bila shaka kifo hichi kimeleta mtikisiko wa aina fulani na ambao utazidi kupaa na kupata nguvu. Tukumbuke tu kwamba ufalme umeanza kumomonyoka, ufalme wa Uingereza, hata kabla ya malkia mwenyewe kufariki, kwa sababu nchi nyingi ambazo zamani zikimwona yeye au zilimweka kikatiba kwamba ndio mkuu wa nchi zao, ziliamua kuwa jamhuri. Na hivi sasa tunashuhudia Australia na Jamaica kuwa ziko mbele katika safu ya zile nchi ambazo zinataka pia kumwondosha mfalme wa Uingereza asiwe mkuu wa nchi hizo, yaani nchi hizo ziwe jamhuri kamili. Kwa hivyo mchakato huo bila shaka utaendelea, lakini kwa upande mwingine ufalme wenyewe unajitahidi hapa Uingereza kujaribu kujibadili na kuenda na wakati. Vipi utaweza kufanikiwa? Vile vile ni swali ambalo litahitaji muda kuweza kulingamua.